Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilikuwa napenda nishuhudie dimanche ingine, lakini nasikia roho inaanza niwaka moto na hii shuhuda. Mimi nasema nishimame tu. Mimi nashukuru Mungu wa papa na Bize Elia sana juu kwa mie maisha yangu singifikaka hapa mwa hii kanisa. Nilikuwa nishakamata decision mwa niende kulaki nijitupe na watoto yangu juu ya kukua délaissée. Kila mtu ananifaa mkono hivi. Ndio nilikuwa nishaona tu ya mwisho ile basi nife vile. Juu mtoto wangu msibaki na usianze teseka, mwe tumalizie pale kama vile leo Mungu alionaka. Mimi Mungu nikashukuru Mungu kutele radio nikapata neema nikafika hapa. Sasa tu niliingia mwele mlango. Nikasikia sasa vile uzito ilikuwa kuro yangu na souci na chagrin nilikuwa nayo inapunguka kwanza. Na mpaka sasa hivi niko naendelea kukala kila siku Mungu kuongeza furaha maisha yangu. Mimi nasema jina la Bwana libarikiwe. Hapa nyuma nyuma nilikuwa na problemu ya nyumba, nilisemaka tena huko nyumba wakainuka, sikukuwa na deni, wakanifukuza tu. Kunionea tu juu panaonaka hakuna hata ndugu mwanakiaka pale kunisemesha. Nasema haka nikaembesile maana tu kila mtu anaweza katia kidole mukisi, mumacho, masikio, pote kwa wanapenda. Basi sina deni, wakaniambia dans 20 jours utoki. Nikasema si mu 20 jours ndapata nyumba wapi? Mungu tu anabizede atanisaidia. Kisha ikafika le 3 3 nikaleta ile hitaji yangu ndio ilikuwa ya kwanza. Nikatia pale kwa envelope. Nikabakia nikarudia kwa nyumba. Sasa niko humu, mimi nilipokeaka wa kwanza kwa ile miujiza yote yenyewe balitabiri. Haiko papa alikuwa tabiri ile siku. Ile siku ni malaika, malaika wote walikuwa na tutabiria shi wenyewe na tunasema wenyewe biko wanatufanyizia kwa ile saa. Lakini kwa ile franka yenyewe walisema wanatia kwa madhabahu, mimi nilipokea humu humu. Humu humu mkanisa. Mungu anabizede. Ni Mungu mkuu. Papa, Mungu akubariki sana.
Amen.
Papa alikuwa ananiambia nilikuwa namletea raporo kama ananiambia mbo hivi mimi nakuombea uende kwa myombako fulani. Mimi naenda ananiambia sina kitu. Mimi namwambia ananiambia mimi nakuombea uite ule wewe iko Goma kwa telefoni. Ule wa Goma yeye akaniambia we siku hata namaliza telefoni. Ona mimi nasema hivi. Haiko kila kitu ndio utakuwa unanitia. Manake nyamazia pale. Na mimi niko na probleme zangu zenyewe nikakwambia. Hawezi pata kitu hata moja kunisaidia maisha. Unapenda ukeni huwa mbio. Nasema Mungu babu. Mbona si amlomba hata siku nyingine ya kwanza hii?